Mapendekezo ya Rais William Ruto ya Ruwaza ya mwaka wa 2060, akisema hatua hiyo itatoa mwongozo wa kuifanya nchi kuwa mojawapo ya mataifa ambayo yamekuwa ulimwenguni. Akizungumza akiwa nyumbani kwake Namwemba, eneo bunge la Kanduyi katika kaunti ya Bungoma, katika mkutano na washikadau kutoka eneo bunge la Bumula, Wetangula amesisitiza kuwa serikali ya Kenya Kwanza imeweka usawa wa maendeleo kwa maeneo yote nchini. Spika Wetangula aidha amekashifu wanasiasa ambao wanaendeleza siasa za ukabila nchini na kutaja jamii ya Mulembe kuunga mkono azma ya Rais William Ruto kuchaguliwa kwa awamu ya pili.
Through and
Tukielekea Singapore, vile tumetangaza ya kwamba we must spring from a developing country to a developed country. Tumetoa ruwaza yetu ya Vision 2060 na Wednesday mwa wiki hii ijayo tunakuwa na mwanzilishi wa hiyo ruwaza Anyang' Nyong'o, Profesa Hino na wengine wenye rais amechagua. Tunakuwa na mkutano wa kuweka roadmap, kwa sababu hata maisha yako kama huna vision, kama huna ndoto, utaishi tu day to day, day to day. Lakini ukiwa na vision kwamba mimi nikiwa kijana nitaoa, nikioa nitapata watoto, nikipata watoto nawasomesha, nikiwasomesha nataka wafaulu, wakifaulu nataka wanisaidie, wasaidie jamii, wasaidie nchi. Hiyo ndiyo ndoto ya kila mzazi, ya kila mtu.
Wamejenga Webuye, wanajenga Bukembe, wanajenga Naitiri, wanajenga kule Cheptonon, wamejenga Chwele, wanajenga Kimilili. Wakati ya Uhuru Kenyatta, mradi gani hata mmoja tuliona Uhuru akikuja kuzindua hapa Bungoma? Mheshimiwa Uhuru alikuwa na Big Four agenda, mabilioni ya pesa. Hata choo peke yake kujenga Bungoma hakujenga.